Hujambo na karibu katika makala maalum ya fainali ya Kombe la Dunia Urusi mwaka huu wa 2018. Mimi ni Zawadi Machibya. Ufaransa inashuka dimbani siku ya Jumapili kupambana na Croatia kutafuta mbabe wa soka duniani. Tutatazama timu hizi ambazo zimefika fainali na pia tutaangalia mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu na wa nne na pengine kuuliza swali moja: Afrika tumejifunza nini katika michuano hii? Kujadili fainali hii naungana na mchambuzi wa soka Israel Saria kutoka tanzaniasports.com, na pia kutoka studio zetu za Dar es Salaam tunaye mtangazaji maarufu wa Sports on Saturday na mfuatiliaji mzuri wa masuala ya soka Salama Jabir. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tutaanza na Salama. Wakati Kombe la Dunia likiangazia au likianza, kuna shabiki yoyote hapa duniani ambaye alifikiria kwamba Croatia anaweza kucheza fainali kweli?
Mi nafikiri kwa sababu walikuwa wanataka na wana wachezaji wazuri ambao wanacheza kwenye timu kubwa tunazifahamu duniani. Na pengine walikuwa na mipango ya siku nyingi ya chini chini ambayo wenyewe walikuwa wanaipanga, walikuwa wanataka. Kwa sababu kama tulivyoangalia mechi ya juzi, Luka Modric baada ya mchezo alisema kwamba alikuwa anaangalia vyombo vya habari, especially watu wa Uingereza ambao walikuwa wanasema kwamba wao pengine walikuwa hawana nafasi, lakini walichimba shimo kubwa sana mpaka kufika ambako wamefika. So mwisho wa siku nafikiri wanastahili zawadi ambayo wamepata kuingia fainali, na ukiniuliza mimi nitasema kwamba kazi bado haijaisha. Huko kote ambako walipita kwa ajili ya kuchimba mashimo ya kufika kupata dhahabu ambayo wanaipata, nafikiri hilo shimo watakalolichimba Jumapili ndo ambalo litawapatia dhahabu bila shaka.
Naam, turudi kwako Saria. Tunaona Ufaransa ndio vigogo pekee ambao wamesalia katika michuano hii, na unadhani wanastahili kufika hapo walipofika?
Naam, kwa Ufaransa nafikiri ni timu sahihi kabisa kuwepo katika fainali. Kumbuka kwamba ni timu ambayo imeshashinda kombe la dunia, ina wachezaji wengi waandamizi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika mipango ya muda mrefu wa timu ya taifa ya Ufaransa, na unaweza ukasema kwamba hii ni kama fainali ya kombe la klabu bingwa ya Ulaya. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, ina wachezaji wakubwa. Sasa mimi nadhani kwamba swali lako ni kwamba je, wanastahili? Mimi nafikiri wanastahili, na ni timu ambayo nawapa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo mikakati yao, mafanikio yao na hata kocha wao Deschamps ambaye alikuwa mchezaji zamani. Ni timu ambayo unaweza kusema imekamilika na imekamilika katika idara zote ikihusisha watu wa jamii yote. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza nikasema inastahili kuwa hapo ilipo.
Na Saria, hatukuona kama kuna mchezo wa kuvutia sana, imekuwa kama ni mchezo wa kimkakati zaidi. Unadhani Croatia wataweza kuwazidi Ufaransa kweli?
Naam, Croatia ni timu ambayo wanacheza kwa ari, wachezaji wake wengi ni warefu, wanajua wanachokitafuta na ni timu ambayo unaweza ukasema wanacheza mpira wa Croatia kwa 100% ukilinganisha na mataifa mengine ambayo yana wachezaji kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo wamechanganya ule umahiri wao na baadaye unapata kitu ambacho naweza nikasema labda ni kizuri zaidi. Hapa nazungumzia timu kama ya Ufaransa, timu ya Ubelgiji, nazungumzia hata England. Kwa hiyo Croatia ni mpira ambao ni wa kwao wenyewe kwa 100% na ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu sana, kama mwenzangu Salama alivyomtaja Luka Modric, Rakitic ni wachezaji ambao wana uzoefu, wameshakuwa katika vilabu vyao. Luka Modric ameshinda kombe la klabu bingwa Ulaya akiwa na Real Madrid. Kwa hiyo ule uzoefu ni mkubwa mno ukilinganisha timu kama England iliweza kuwakosa baadhi ya wachezaji kama hao.
Naam, turudi kwako Salama. Unadhani mchezo wa Jumapili nani atashinda?
Ambaye anataka zaidi ndo ambaye atashinda bila shaka. Na hapa ukiniuliza mimi naweza nikasema Croatia ndo ambao wanataka zaidi kuliko Ufaransa. Pengine Ufaransa wana wachezaji ma superstar, watu ambao kila siku wanabadilisha rangi za nywele, wengine wanakuja na viatu vipya kwenye kila mchezo, wana ma headphone ya hatari hatari. Lakini Croatia ni watu simple ambao wamekuja kazini. Ni kama mzee wako unavyomuona asubuhi akiwa anaondoka, unategemea na baba gani, utamjua babako jinsi ambavyo anaondoka asubuhi. Yeah, sometimes anakuwa pengine ameondoka na nyundo au ameondoka kavaa suti au anaondoka mchafu mchafu, lakini ambacho kinaletwa mwisho wa siku ndo ambacho kinakueleza huyo ni baba wa aina gani uko naye. So kwangu mimi naamini Croatia ni watu ambao wamekuja kufanya kazi na ni baba fulani ambaye anajua kama ana watoto wengi au ambao wamekaa na njaa muda mrefu, na wakati wa kuwapa chakula ama riziki nzuri ndo huu hapa wa Jumapili. So I'm sure watafanya vizuri sana.
Naam, asante Salama. Basi tutaona nini hasa kinatokea siku ya Jumapili. Kumbuka BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya mechi zote mbili zilizosalia, fainali siku ya Jumapili na ya mshindi wa tatu siku ya Jumamosi. Vilevile matokeo na taarifa zote za mechi za fainali ya Kombe la Dunia unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, ni kupitia bbc.com/Swahili. Msimu huu kwa kawaida ni wa mapumziko katika soka. Kwa hiyo mashabiki wanaweza kufurahia kipindi hiki ambacho huwa ni doro sana. Lakini kwa wasiopenda soka imekuwa sokomoko, kama anavyotuarifu David Nkya kutoka Dar es Salaam.
Wakati Croatia wakishangilia kuingia fainali ya Kombe la Dunia na England wakisikia machungu ya kupoteza nusu fainali, hapa Tanzania kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na Kombe la Dunia. Huyu ni Dada Asha ambaye michuano hii kwake imekuwa sumu.
Wanaume zetu wanakuwa hawatulii nyumbani katika kombe la dunia hili. Tunatamani hata liishe leo ile kombe la dunia. Maanake mwanaume akifika tu cha kwanza kuvua viatu. Akishavua viatu anakuwa haonekani kabisa mwanamume. Tunatamani hata kwa wanaume zetu jamani katika kombe la dunia hili, lakini hawakaliki katika kombe la dunia hili.
Na mnaondoka hapa kwa Dada Asha ambaye anasema tokea kuanza kwa Kombe la Dunia mambo kwake yamekuwa tofauti kabisa. Ratiba za nyumbani zimebadilika na anatamani Kombe la Dunia liishe ili mambo yarudi kama ilivyokuwa awali. Naenda kwa dada mwingine ambaye naambiwa naye pia kombe hili la dunia limemwathiri kwa namna moja ama nyingine. Wacha tukamuone yeye anasema nini na ameathirika kwa namna gani. Kwa Mama Mayasa, mkazi wa Kinondoni, yeye mzozo wake mkubwa ni TV.
Kombe la dunia inaniathiri kitu kimoja tu. Mwenzangu, yani tuseme mume wangu anapotaka kuangalia kombe lake la dunia, mimi nataka labda niangalie vitu vyangu labda tamthilia au michezo, yeye anang'ang'ana kuangalia kombe la dunia, mimi ananikwaza hicho tu. Yaani ninachotamani hata leo kesho kombe la dunia liishe, mambo mengine yaendelee.
Na si siku nyingi zimesalia kabla ya Mama Mayasa hajarejeshiwa rimoti, lakini kwa mashabiki wengi huu umekuwa wakati mzuri kwao.
Mimi mpira uniathiri kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa mpira. Hata mume wangu anapokwenda muda mwingine tunakuwa wote, muda mwingine tunaangalia wote nyumbani. Kwa mimi aliniathiri chochote na hamna tatizo lolote kwa upande wangu, sijui kwa wengine.
Fainali inachezwa Jumapili na pengine ifikapo Jumatatu maisha ya kabla ya Kombe la Dunia yatarejea katika familia nyingi duniani. David Nkya, BBC, Dar es Salaam.
Naam, kabla tuangalie mechi za Jumamosi ambapo England watakutana na Ubelgiji katika kutafuta mshindi wa tatu, hebu tuende kwako katika masuala ya gumzo kwa miaka mingi. Saria, watu wa Uingereza, watu wa huku Ulaya wamefuatilia vipi kombe la dunia?
Na haswa hapa England ambapo tunaishi ni kwamba kombe la dunia limekuwa ni kiungo cha kuwafanya watu wote au raia na wakazi wapo wakawa kitu kimoja. Watu wamezungumza kuhusu kombe la dunia kila kona, watu ambao wamezaliwa nchini na ambao hata hawakuzaliwa nchini. Kuna wachache hawakupenda England ifanikiwe labda kwa sababu zao, lakini kwa walio wengi tunadhani kwamba England kwa maana ya taifa ndo waanzilishi wa mpira wa soka wa kisasa mwaka 1904 BC. Kwa hiyo baada ya hapo wameshinda kombe mara moja mwaka 1966, lakini wao ndo wanaambiwa kwamba ndo mchezo wao, ndio maana unasikia kwamba mchezo unarudi nyumbani. Sasa wengi tumezungumzia soka. Mimi nadhani kwamba tumeunganishwa pamoja, tumesahau Brexit, tumesahau mambo mengine yote, tukawa tunazungumza kitu kimoja kuhusu soka. Kwa hiyo kwa ajili ya amani na upendo nadhani kwamba England imejitahidi kiasi chake. Uwanjani hawakufanya vizuri sana, na hii inawezekana labda ni kwa sababu ya uundaji wa timu. Timu ilikuwa ina makinda wengi, ilikuwa haina kiongozi, haina kaka ambaye angeweza kuongoza timu pale ambapo jahazi ilikuwa linazama. Lakini zaidi ya hapo mimi nafikiri wamefanya kitu kizuri, na hii ni kama wanapata malipo, wamewekeza kwenye vituo vya michezo. Kuna ligi karibu 28, kuna timu 94 kwenye ligi za wachezaji wa kulipwa England. Hawa wote wanalipwa mpaka ligi za Jumapili. Kwa mimi nadhani kwamba zawadi pekee ambayo wameipata ni kuweza kufika angalau kwenye nne bora katika mashindano ya kombe la dunia.
Nadhani pamoja na kuchanganya wachezaji wenye asili mbalimbali. Naam, turudi kwa Salama.
Naam.
Salama, msisimko, ufuatiliaji huko Afrika Mashariki, Afrika na pengine Tanzania ulipo ilikuwa vipi?
Kombe la dunia ni kitu special ambacho Kinakuja kila baada ya miaka 4, na kila baada ya miaka 4 ikija inakuwa mwamko uko vile vile. Washabiki wengi wanapenda soka. Nilikuwa ninasikiliza wanawake ambao walikuwa wanalalamika waume zao wanaficha remote hawaonekani nyumbani na vitu kama hivyo. Nataka niwaambie tu, ukitaka mume wako akae nyumbani au asikuache, na wewe inabidi upende mpira. Na mpira kitu ambacho ukikipenda hakiwezi kukuudhi unless una support team kama Arsenal ama kama England ambayo imewavunja mioyo watu wa studio pamoja na wa nchi ambayo upo. So msisimko upo, sote tunapenda, na kama haupendi basi inabidi upate interest kwa sababu ni kitu kizuri sana. Hata kama timu yako ikifungwa, at least kama inaweza kaa kama England ambayo imefika mbali mpaka kufungwa, so sio mbaya.
Naam. Labda Saria, turejee kwako. Kuna haja kweli ya kupata mshindi wa tatu katika kombe la dunia?
Naam, nafikiri kuna haja. Kwa mfano timu kama ya England ambayo ni miaka 28 imepita tangu wamefikia hatua hiyo, nafikiri angalau kupata zawadi ya kuonekana kwamba angalau wamefanya vizuri, na nafikiri ni kawaida unakuwa na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili anapatikana moja kwa moja kutokana na mechi ya fainali, lakini mshindi wa tatu nafikiri ni muhimu zaidi. Hakuna mshindi wa nne, kwa mshindi wa nne anakuwa ni best loser kwenye kutafuta mshindi wa tatu.
Mshindi anakuwa mmoja tu kaka.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba
Mshindi hamna wa pili wala wa tatu. Mshindi mmoja tu.
sawa. Ya, mshindi wa kombe la dunia ni mmoja, lakini kunakuwa na mshindi wa pili au sijui kama
Ndio. Hamna mtu anakumbuka mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Anakumbuka mshindi mmoja tu.
sawa, sasa itakuwa ligi.
Wa kwanza.
Sawa, salama itakuwa ligi, lakini nachoweza kusema ni kwamba kunakuwa kuna mshindi wa kombe la dunia, alafu tafsiri sahihi ni runners up.
Ndio.
Labda kwa Kiswahili ni nini labda?
Mi sijui, wewe ndo mzungu mwenzangu wa huko ndo utueleze.
Naam. Hapana, sio zungu, nazungumzia kwamba kuna mshindi wa kombe la dunia, kuna mshindi wa pili na kuna mshindi wa tatu.
Ndio.
Sasa huu ni utaratibu ambao umewekwa miaka yote, kwa hiyo kama utataka ubadilike ni swala la FIFA, lakini kwa sisi ambao tunafuatilia na wachambuzi, tafsiri sahihi ni kwamba kunakuwa na mshindi wa kombe la dunia, kunakuwa na mshindi wa pili wa kombe la dunia ambaye amepoteza kwenye fainali, alafu kunakuwa na mshindi wa tatu ambaye amepoteza kwenye timu ambazo zimeshindwa kuingia fainali.
Okay, sawa, sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida, labda tutafutie nafasi siku nyingine.
Saria, maoni yako. Salama, wewe unasemaje? Ni kwa sababu wanasahaulika haraka ndio maana unaona hamna muhimu wa kuwa na mshindi wa tatu?
Hamna mtu ambaye anakumbuka mshindi wa tatu ama mshindi wa pili. Pengine atakumbuka mtu ambaye alicheza fainali, lakini wote huwa tunamkumbuka bingwa zaidi. Sema ningependa iendelee kuwepo kwa sababu za kifedha, kwa sababu hela inahusika hapo ndani. Mshindi kuna pesa yake anapewa, I think sijui ni milioni 38 dola, kitu kama hiko, 36, na anayemaliza wa pili ana pesa yake pia anapata, na anayemaliza wa tatu pia kuna pesa anapata, na nafikiri na yule wa nne pia, sina uhakika sana. Kwa hiyo kwenye masuala ya pesa kwa ajili ya kuendeleza federations ambazo hizo nchi zinatoka fresh, lakini kiukweli hakuna mtu ambaye anakumbuka mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Kila mtu anakumbuka bingwa, na mimi ningependa Croatia washinde kwa sababu kule wanahitaji sana hiyo hela kuliko Ufaransa.
Naam, asante Salama. Kumbuka BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya mechi zote mbili zilizosalia. Fainali siku ya Jumapili na ya mshindi wa tatu siku ya Jumamosi. Vile vile matokeo na taarifa zote za mechi za fainali ya kombe la dunia unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili. Fainali kubwa ya dunia inachezwa Jumapili, lakini leo Tanzania kuna fainali nyingine ndogo ya eneo hilo ya Kombe la Kagame. Mshindi anaondoka na dola 30,000 huku wa pili akibeba dola 20,000. Je, nani amechukua madola hayo? Mwandishi wetu wa TV wa shirika Star TV Zainab Rajab ameshuhudia fainali hiyo.
Azam FC imetetea ubingwa wao baada ya kuwalaza mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club mabao 2-1 kwenye uwanja wa Taifa. Agrey Morris na Shabani Idi ndio waliopeleka kilio Msimbazi. Goli la Simba limefungwa na Meddie Kagere. Kabla ya mechi hii Simba na Azam zote zilikuwa zimeshinda mechi 4 na kutoka sare 1. Wakati Azam wanaondoka na dola 30,000, mapema kulichezwa mchezo wa kusaka mshindi wa tatu ambaye amechukua dola 10,000. Na dola hizo zimekwenda nchi ya jirani ya Kenya baada ya Gor Mahia kuwalaza mabingwa wa Zanzibar JKU mabao 2-0. Magoli ya Gor Mahia yakifungwa na Francis Mustafa na Samuel Onyango. Mara ya mwisho klabu ya Kenya kushinda michuano hii ni miaka 10 iliyopita. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Katika habari nyingine, Chelsea wamemfukuza kazi meneja wake Antonio Conte baada ya miaka miwili. Alikuwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake na alikuwa amerejea na kikosi mazoezini.
Conte alishinda ligi kuu ya England katika msimu wake wa kwanza na kombe la FA mwezi Mei, lakini timu ilimaliza katika nafasi ya 5 msimu uliopita na hivyo kutofuzu kucheza klabu bingwa Ulaya. Maurizio Sarri anatarajiwa kutangazwa kuchukua mikoba ya Stamford Bridge. Na sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusu fainali. Andula Rakitic Kavajal unasema mimi akichukua Croatia nitasema poa tu, maana yupo swaiba wangu Rakitic kutoka FC Barcelona. Akichukua France yote poa tu, yani Ufaransa, anasema yote poa tu, maana wapo vijana wake wawili Ousmane Dembele na Samuel Umtiti. Hapo sina mushkila, anasema atenda atakayeshinda wote wangu tu, ndivyo anavyosema huyo. Zakayo Pius Bundala, yani kocha wa Croatia, anastahili kupongezi, maana timu yake kaifundisha kucheza dakika 120 na wala sio 90. Fainali najua mpaka matuta matatu yapo. Tatizo lako ni moja, nilisema na sasa nasema, kombe linatabirika, kombe linaenda Croatia. Haya, tukirejea katika kombe la dunia, tathmini ya ujumla katika michuano ya mwaka huu imekuwa michuano yenye kutoa matokeo ya kushangaza wengi. Sio tangu mwanzo tumekuwa tukishuhudia tu vigogo waking'oka. Kwa nini unadhani Saria, kilichowasibu Brazil, Ujerumani, Argentina ni nini hasa? Mbona walitoka mapema kiasi kile?
Naam, nafikiri ni kipindi tu, ni kwamba wachezaji wao wengi wamekuwa na majina makubwa, lakini mchango wao katika timu ya taifa umekuwa ni mdogo sana. Kumbuka kwamba timu za taifa hazikai kwa muda mrefu pamoja zaidi ukilinganisha na vilabu. Maandalizi ya timu ya taifa mara nyingi yanakuwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo tumeona wachezaji wakubwa wenye majina kama Neymar, tumeona wachezaji wakina Messi ambao wamefanya vizuri, lakini wameshindwa kuwa sehemu ya timu ya taifa, na hii inaashiria kwamba kuna ugumu wa kuwaweka mastaa pamoja na kuweza kufanya kile kitu kizuri zaidi. Na kingine ambacho mimi nimekiona kwa utafiti wangu ni kwamba wachezaji wameondoka mno kutoka kwenye mataifa yao. Zamani unajua kombe la dunia ukisema unacheza na Sweden, unacheza na wachezaji wa Sweden kwa 100%, unacheza na Brazil kwa 100%. Lakini angalia kwa mfano unacheza na timu ya taifa ya Ufaransa, unakuwa kama unacheza na timu ya Umoja wa Mataifa, umenielewa? Kwa hiyo wameweka vitu pamoja, na ndio maana unaona kwamba ile identity ya football ya kutoka sehemu moja inakuwa imepotea. Kwa mimi nadhani kwamba mashindano haya hayakuwa mazuri sana kwa maana ya timu, lakini yamekuwa ni mazuri kwa sababu wale ambao hatukuwatarajia wameweza kufanya vizuri, na hatimaye tunaona kwamba fainali inakutanisha timu mbili za mataifa ya Ulaya.
Na asante Saria, turejee kwako Salama. Unadhani soka inasonga mbele ama inarejea nyuma au nini mtazamo wako hasa?
Nafikiri linaenda mbele kwa sababu tuko na VAR. Sawa, watu zamani walikuwa wakiibiwa, sasa hivi hawaibiwi tena. So ingawa tuna miss ule ubishani ambao tukienda kwenye kijiwe tena tunaulizana lile goli lile sio goli, refa kabeba na vitu kama hivyo. So kiteknolojia nafikiri tunaenda mbele. Kimapenzi mapenzi kidogo inaumiza, lakini mwisho wa siku wote tunapenda haki itendeke. So ni kitu kizuri I guess. Kwa hiyo tunaenda sehemu fulani.
Naam, Salama. Basi asanteni sana kwa kujumuika nasi, Israel Saria kutoka tanzaniasports.com na Salama ukiwa studio zetu za Dar es Salaam. Tukutane tena pengine katika kombe la mataifa ya Afrika mwakani, ambayo kwa mara ya kwanza itakuwa ikifanyika katika wakati kama huu, majira ya joto Ulaya, na labda tutaona Afrika imeweza kujifunza nini hasa katika michuano hii inayomalizika siku ya Jumapili. Usikose kuungana nasi kwenye matangazo yetu ya BBC Ulimwengu wa Soka kusikiliza moja kwa moja fainali kati ya Ufaransa na Croatia. Ubashiri wangu mimi ni kuwa mshindi atakuwa ama Ufaransa ama Croatia. Usiku mwema.